Bismillahir Rahmanir Rahim. Kila sifa njema anastahiki kusifiwa Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Tunaziomba sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kizazi chake ambacho Mwenyezi Mungu amekitakasa kikatakasika sawa sawa. Sallu ala Abil Qasim Muhammad wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi katika hafla hii pamoja na ujumbe uliofuatana nao, waheshimiwa hususan shekhe wetu Shekhe Haji Mageni, waheshimiwa mashekhe kutoka markazi mbalimbali, lakini waheshimiwa wazee wangu, vijana, kina mama na watoto waliohudhuria hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka toka asubuhi tumekuwa pamoja katika kuadhimisha au tuseme kwa lugha nzuri zaidi kuomboleza kwa masikitiko kifo cha mtukufu wetu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu Surati Yusuf aya ya mwisho kabisa amesema, Bismillahir Rahmanir Rahim, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara. Laqad kana, bila shaka, fi qasasihim, katika kusimulia mambo ya zamani yaliyopita ambayo sisi wengine hatukuyaona. Okay. Ndani ya kusimulia mambo haya ambayo hatukuyaona, yamepita zamani, kama hivi tunavyoambiwa, mtume wetu aliishi, kafika wakati akahama Maka akaenda Madina, kafika wakati akafariki. Katika kueleza mambo kama hayo na mengine yaliyopita nyuma zaidi, ibratun, ndani yake watu huwa wanapata mafunzo. Hawawezi kukusanyika wakazungumza juu ya visa na habari zilizopita siku nyingi, kisha wakirudi nyumbani hawakujifunza kitu chochote. Muhali, kwa mujibu wa Qur'an, muhali. Lakini na ukijifunza iwe nini? Ukijifunza kile ulichokuwa hukifahamu sasa umekifahamu, kifanyie kazi. Ndio maana ya kujifunza. Ndugu zangu, wamesema wenye kusema, kila unalolizungumza unatazama na hadhara yenyewe iko namna gani, itakupokea vipi? Je, ile maana ya kupata mafundisho katika visa vilivyopita itapatikana au haitapatikana? Ukiona hadhara haiko hivyo, angalia sasa uzungumze kitu gani ambacho unaweza ukasaidia watu wakiondoka pale wakukumbuke, wayakumbuke ulioyazungumza, wanufaike na hadhara waliokuwa wamehudhuria. Kwa hiyo tunapozungumza katika siku hii ya leo, kwa namna moja au nyingine, lazima tuangalie haja ya jamii yetu ni kitu gani. Kupitia kusimulia visa vilivyopita juu ya kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa kuna kitu gani ambacho leo tutaondoka nacho kiwe ndio zawadi ya kusimuliana visa vilivyopita, ambapo ni lazima tupate mafunzo.
Ndugu zangu, nimetanguliza haya kama istidrak kwamba tuelewe haitakuwa ni sahihi tunaondoka hapa kila mmoja akienda nyumbani hana mabadiliko. Si kweli, si sahihi. Sasa nilikuwa nimepanga nizungumze kuanza na suala ambalo linaleta shubha, linachanganya watu, kwamba Mashia, mtanisamehe sana, sisi sote ni Waislamu kama alivyosema shehe wetu, lakini tumegawanyika gawanyika. Mashia mbona wanampenda Huseni tu, wanamlilia Huseni tu, Mtume mbona huwa hawalii? Mtume mbona hawaombolezi? Nilipenda shubha hii leo tukiondoka hapa na yenyewe iwe imeondoka, kwamba wote katika viongozi maimamu kuanzia Mtume mpaka maimamu wote na viongozi wengine miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuachi kukumbuka yale walioyafanya, ima ni kipindi cha kuzaliwa kwao kwamba ndio wanaingia katika dunia hii tufurahie, au walipoondoka katika dunia hii tujifunze nini katika maisha yao walioishi. Hatuachi. Lakini ni ukweli ambao haupingiki. Hivi siku ile tulipokutana Ashura, kulikuwa kuna umma kama huu au ulikuwa zaidi?
Ulikuwa zaidi yule.
Sheikh anasema ulikuwa zaidi. Kwa nini? Ndio maana nikasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, lazima tupate funzo. Kwa nini umma ule wa Ashura hauko hapa? Sio kwa sababu ni Ijumaa, mimi siamini. Kuna tofauti. Tofauti hii ni ya nini? Ningependa niseme hivi ndugu zangu, suali la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliomboleza kifo hiki cha Huseni siku ya Ashura kabla Huseni hajafa. Ana kiasi masaa mawili kuzaliwa, Jibril alayhi salamu anashuka anamwambia mwanao huyu atauliwa Karbala. Na akalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la analahumullahu shafaati, watakaomuua Huseni Mwenyezi Mungu asiwape shafaa yangu. Kwa hiyo kumwomboleza Imam Hussein alayhi salam ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo moja. La pili, mazingira aliyokufa Sayyidina Hussein ni tofauti na mazingira ya Mtume namna alivyokufa, pengine kama tulivyosikia hapa mwanzo kwa khatibu aliyetangulia. Hussein alayhi salam alizingirwa na jeshi la watu hawapungui 30,000, yeye akiwa na watu 72. Wafuasi wake wote wakauliwa, wakiwemo ndugu zake, watoto wake na masahaba wake. Akabaki peke yake, anasema fahal min nasirin yansuruni, nani atakuja kunisaidia? Leo sio siku ya kuzungumza kwamba alitokea nani kumsaidia au vipi tumsaidie, wafuasi wote wameshakufa, sisi hatupo, linatuhusu nini au linatuhusu? Ni siku nyingine Mungu atujalia. Anasema fahal min nasirin yansuruni, nani atakuja kunisaidia? Akabaki peke yake, wafuasi wameuliwa wote. Hatimaye watu hawa 30,000 wakamzingira kwa mapanga, mikuki, mawe na kila silaha waliokuwa wanamiliki. Hebu itizame uwanja wa Karbala namna ulivyokuwa katika jua kali la jangwani, Sayyidina Hussein akiwa amezungukwa katika mazingira kama hayo, linaliza, linaumiza au haliumizi? Kisha uje uiangalie sunna ya Mtume kwamba alituambia mapema mjukuu wake atakuja kuuliwa. Tofauti ni hiyo. Ndugu zangu, kama nilivyosema, si vema tukaondoka hapa bila ya kupata funzo lolote lile, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema bila shaka mkisimulia habari za zamani lazima mpate funzo. Leo sio siku ya Maulid, lakini nitasoma mlango wa 9.
Walamma balagha sallallahu alayhi wa alihi wa sallama 35 sanatan banat Quraishun al-Ka'bata linsidaiha bisululi al-abtahiyya. Kwa wanaosoma maulidi wanakumbuka. Maulidi ni nini? Maulidi ni tarehe. Maulidi ni qasas, ni simulizi za mambo yaliyopita. Lengo la kusoma maulidi hii ni kutaka leo tuondoke hapa tumejifunza baadhi ya mambo kupitia maadhimisho au maombolezo ya kifo cha nani? Cha mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa nifasiri kidogo mlango huu. Mlango huu unaeleza kuwa mtume alipokuwa na miaka 35 hajaanza kazi ya utume, Al-Kaaba ilibomoka. Baada ya kubomoka, Makuraishi waliheshimu Al-Kaaba hata hawajaja au Uislamu haujaja, wakaamua kuijenga. Suala likabaki, ile Hajarul Aswadi nani apate heshima ya kuirudishia mahala pake? Fatanaza. Wenye kusoma maulidi wananifahamu vizuri. Wakagombana, wa'adhuma alqilu walqalu watahalafu ala alqitali wa qawiyat alasabiyya, wakagombana, hitilafu ikazidi, hawaelewani. Wakasema sasa hakuna njia isipokuwa ni kupambana, tupigane, ili atakayeshinda katika koo za Kikuraishi ndiyo apate heshima ya kurudisha Al-Kaaba wa nini Hajarul Aswad mahala pake. Lakini fahakama bitahkimi awwala dakhil min babi sadanati shaibia, katokea mtu mwenye hikma akasema, la, mtu wa kwanza kuingia kupitia mlango ule tumpeni maamuzi ya jambo letu hili. Fakana sallallahu alayhi wa alihi wasallam awwala dakhin faqalu hadha al-aminu wa kulluna naqbaluhu wa nardahu. Walipomwona mtume wakasema, kaja mwaminifu, wa kulluna naqbaluhu, na sisi wote tunamkubali, wa nardahu, na tunaridhia atoe maamuzi. Wakamweleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa na miaka 35, hajaanza kazi ya utume, ni mtume. Katika baadhi ya itikadi, sio baadhi, katika itikadi yetu sisi Shia na Sharia, mtume ni mtume tangu kuzaliwa. Kinachobaki pale, saa ngapi alianza jukumu la utume. Hajapita kipindi mtume akawa si mtume, na ndiyo maana unamuona alikuwa tofauti na watu wengine katika kila jambo. Kwa hiyo miaka 35 kazi ya utume hajaianza. Wakampa maamuzi awaamulie. Mtume sallallahu alaihi wasallama akavua kilemba chake akakitandika, kisha akawaambia zile koo kubwa za Kikuraishi, kila mmoja katika mkubwa wao ashike pembe hiyo hiyo hiyo, zilikuwa nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabeba Hajarul Aswad akaweka mahala ilipokuwa mpaka leo tunavyoiona. Wote wakaridhia maamuzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana fi qasasihim ibra. Lazima hapa tukiondoka tuondoke na fundisho. Ilikuwa kuwaje anapewa mtume nafasi hii? Maana mtume ishazaliwa, ameishi, amefanya mambo, ndiyo tunayopaswa kuyazungumza. Sina maana tusisome maulidi, hapana, msinielewe vibaya. Lakini mahala pa kumzungumza mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapana yote na marefu yake ni katika siku aliyokufa. Maana unaelewa alianzia hapa, kaja hapa, kaja hapa, kamalizikia hapa, kanifundisha hiki, kaniamuru hiki, kanikataza hichi. Siku anazaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunayo amri yoyote kwamba amezaliwa mtume sasa mswali, mfunge, mfanye hivi? Haipo. Lakini kishazaliwa, ameishi, akifa sasa ndo tunazungumza mambo kama haya. Na tuondoke katika hadhara hii hali ya kuwa tumejifundisha. Hii ni sehemu moja Katika sehemu nyingi ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kinyume na jamii yake kabisa, tofauti na watu wengine wote. Tumeambiwa amewakuta watu katika jahilia, yaktulu ba'dhum ba'dhan, wanauana wao kwa wao, na wengine wanazika watoto wao wa kike wakiwa wazima. Akaja kuondoa yote haya. Ni fahari kubwa, ni heshima kubwa kukaa pamoja na kuzungumza haya, ili ndani yake tusome, tujifunze, tukiondoka tunakuwa tumepata faida. Jambo la pili, hilo ni sehemu moja. Jambo la pili katika mambo aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaanza kazi ya utume, tumesema Waarabu wakiuana wao kwa wao, wakizika watoto wao, wakidhulumiana, wakinyanyasana. Ukiwa wa hali ya chini, we ni huko huko chini, hupandi, na ukionekana unataka kupanda utashikwa, uvutwe, utafanyiwa kila lile ambalo la kuhakikisha kwamba we unabakia chini. Sasa Waarabu wakakaa koo nne kubwa za Kikuraishi, wakasema haiwezekani tuendelee na maisha ya namna hii, tutengenezeni mkataba wa kusaidia wanyonge unaitwa Hilful Fudul. Mtume akashiriki, kwa maana Bani Hashim na wengine watatu ambao ni Banu Asad, Banu Zuhra na Banu Taim. Mkataba ukawekwa kusaidia wanyonge. Tunasoma nini katika matukio mawili haya? Katika mengi tunachojifunza ni kwamba Mtume kitu alichokuwa ameanza kukifanya muhimu ni uhusiano mzuri na jamii iliyokuwa imemzunguka, si ya Waislamu, si ya waumini. Vipi uhusiano baina ya waumini kwa waumini, Waislamu kwa Waislamu? Aidha, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alishirikiana na jamii ya watu wasiokuwa na dini, basi hata wa dini nyingine anatusomesha tuwe na ushirika naye, tukae naye vizuri, atuheshimu, tumuheshimu. Sisi tuwe ni kioo kwa jamii nyingine, kwa sababu mtume wetu ndivyo alivyotusomesha kabla hajaanza kufanya kazi ya utume. Lakini vile vile alishiriki matatizo ya wenzake, kama ambavyo mwenzako anapohisi maumivu na wewe hisi maumivu. Waumini katika kupendana kwao na kusaidiana kwao ni sawa sawa na mwili mmoja. Pindi kiungo kimoja kikisikia maumivu, mwili wote hushiriki katika kuomboleza yale maumivu. Sasa haya ni mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nikasema si siku ya Maulidi ndugu zangu, lakini kwa sababu Barzanji ni tarehe, ni historia, inasimulia vitu vilivyopita, na Mungu ametuambia ni lazima tujifunze kutokea matukio yaliyopita. Ndio maana nimeona tuchukue nafasi hii kuyazungumza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alijipatia sifa ya Sadiq al-Amin, msema kweli tena mwaminifu. Lakini sasa je, alipokuja kuanza kazi ya utume, mambo mangapi mazuri ameyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwa ni mwendelezo wa yale aliyoyafanya kabla ya kuanza kazi ya utume, akiwasaidia wenye matatizo, akiwafariji wenye shida, lakini akatuletea kitu kinaitwa kumtambua au kutambua mamlaka ya Mwenyezi Mungu yanataka nini na mamlaka ya Mwenyezi Mungu hayataki nini. Mimi nitatolea mfano wa jambo moja tu ambalo kwa namna moja au nyingine ukiangalia jamii yetu bado halijapewa umuhimu wake, nalo ni kuswali swala tano. Kuswali swala tano, ndugu zangu, bado. Naposema hivi ndugu zangu, mie Mswahili mwenzenu, tunaswali wote misikitini, tunaonana mitaani. Wangapi wanasali na wangapi hawasali? Sasa swala imekuja baada ya nini? Baada ya mtume kuwa kazaliwa, kaishi na sisi, akatusomesha swala. Alipozaliwa hajafundisha swala, baada ya kuzaliwa akafundisha swala, akatuachia majukumu, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Anachokupeni Mtume chukueni, anachokatazeni kiacheni. Kwa hiyo ni muhimu tarehe kama hii inapofika tuyakumbuke ya Bwana Mtume, ili tukiachana hapa tunaondoka na mafundisho. Nikiendea mwisho wa mazungumzo yangu, natoa wito ndugu zangu, Pwani hii tusiondoke bila kufahamu, bila kujifunza kutoka kwa Mtume leo. Tusiondoke hivyo. Pwani hii, nani asiyejua ukarimu wa watu wa Pwani? Kwa sababu Uislamu umeanza kwao, ukawafundisha ustaarabu, ukawafundisha ukarimu, ukawafundisha kusaidiana, ukawafundisha kupendana. Nani asiyejua tulikuwa tukiishi milango iko wazi, unakwenda sokoni unarudi hapajafanywa kitu? Ni Waislamu. Sasa tumekubali ndio, tumekataa ndio. Ustaarabu huu uko wapi? Umepotea vipi? Wakati mtume wetu ametusomesha hivyo, ametufunza hivyo, akatuamuru hivyo. Watoto wetu wa kike, zamani huwezi kukuta mtoto wa kike wa Kiislamu amevaa kinyume cha mavazi ya Kiislamu. Mama wa Kiislamu hawezi kuvaa kinyume cha Kiislamu. Leo tukutane, tumtaje mtume katika siku yake ya kufa, tuyakumbuke mafundisho yake, na kila mmoja awe tayari kubadilika. Ndugu zangu wa Pwani, sisi ni kioo kwa jamii ya watu wote, kwa sababu ndio tulioanza kupokea Uislamu. Nikisema hivyo, mimi sio mtu wa Pwani, kwanza lazima mjue mimi mtu wa bara, lakini historia ndivyo inavyotuambia. Kwa nini tusisome kupitia historia ya watu wa Pwani? Tuendelee na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili na mwingine aupende Uislamu kupitia tabia zetu na nyendo zetu, sio tuwe kinyume cha Uislamu. Sasa nakuombeni ndugu zangu, malezi ya watoto wetu. Mtoto wa Kiislamu alikuwa akianza kupata akili tu tayari anapelekwa kwa mwalimu kwa ajili ya kusomeshwa Qur'an. Leo yako wapi? Hatupingani na nursery schools, lakini nafasi bado ipo ya kumsomesha mtoto wetu Qur'ani. Tena inasemekana kuna utafiti umefanyika, mtoto alioanza kusoma Qur'ani kwanza kisha ukampeleka skuli, bongo lake linafanya kazi. Kwa hiyo tubadilike kupitia maadhimisho haya hii ya siku hii ya leo. Nimesema ustaarabu ni pwani, pwani ya Waislamu. Ukarimu ni pwani ya Waislamu. Upole ni pwani ya Waislamu. Kupenda watu ni pwani ya Waislamu. Kusaidiana kwa hali na mali ndiyo mila na desturi ya watu wa pwani. Kwa sababu ya nini? Ya Uislamu uliokuja na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuishi pamoja na asiyekuwa sisi, kama nilivyosema mwanzo, atuheshimu na sisi tumuheshimu. Desturi hii isipotee. Matendo yanazungumza kwa sauti kubwa kuliko maneno. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Bila ya shaka amekuja mtume anayetokana na ninyi. Mwenyezi Mungu anawaambia, anatuambia azizun alayhi, huyo mtume sallallahu alaihi wasallam yanamhuzunisha, yanampa tabu yale mambo ambayo yanatusibu sisi, ubovu wa maadili yetu, umasikini wetu, sijui kitu chetu hiki cha namna gani, namna zote. Ndugu zangu, napotaja umaskini, Mtume alitufundisha kuondokana na umaskini. Kumbukeni kile kisa cha mtu aliyekuja kuomba msikitini. Mtume anamuuliza, nyumbani umeacha nini? Anasema sijaacha kitu. Anasema hapana, kuna kitu umeacha wewe. Anasema nina jamvi na kikombe, kalete hapa. Kimoja akakinadi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokinadi akachukua ile thamani nusu, akamwambia nenda kanunue shoka kakate kuni, nusu peleka nyumbani kwa ajili ya matumizi. Ukishakata kuni lete uuze mjini, ukishauza niletee mimi nikupangie utafanya nini. Viongozi wa dini Nafasi yao ni hiyo katika kumwiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusichoke, tusichoke jamaa, sisi ni matajiri. Ndugu zangu, sisi ni matajiri. Yawezekana hatujajigundua. Kama anavyosema Imam Ali alayhi salam, wewe unajiona ni mdogo, lakini kumbe dunia nzima unayo, umeikusanya, umeibeba wewe, na unaweza ukaitumikisha. Kwa kupitia maadhimisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kifo chake, tubadilike. Kila ovu Mwenyezi Mungu atujalie lifanye nini? Liondoke. Lakini Mtume ni rahmatan lil alamin, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mwisho kabisa, aya hii imekaririwa sana, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa imata au qutila anqalabtum ala aqabikum, mpaka mwisho wa aya, kwamba leo tunakumbuka kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku alipokufa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam anasema laqad kana, wanaeleza wanahistoria, laqad kana Aliyun aqraba an-nasi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib ndiye mtu aliyekuwa karibu mno na mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa alladhi kana ila janibihi fi lahdhati wafatihi, ndiye aliyekuwa jirani yake katika ile wakati wa kufariki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Imam Ali, walaqad qubida Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume amekufa, wa inna ra'sahu la ala sadri, hali ya kuwa nimempakata kifuani mwangu. Walaqad salat nafsuhu fi kaffi, nafsi yake ilipokuwa ikiondoka katika mwili wake ilipita katika mkono wangu. Fa amrartuha ala wajhi, nikajipangusa kwayo usoni mwangu. Walaqad ulitu, anasema nilipewa jukumu ghuslahu, la kumuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal malaikatu a'wani, na malaika wakinisaidia katika kumuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadajjati daru wal afniya, nyumba yote ilikuwa imejaa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaun yahbitu wa malaun ya'ruju, kundi hili la malaika linashuka na kundi lingine linaenda mbinguni. Anaendelea Imam Ali alayhi salam, wama faraka sam'i hainamatun minhum, dakika moja haikupita nikakosa kusikia maombi yao wakiomba siku ile, wakisoma salawati kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusalluna alaihi, wanamsalia hata warainahu fi dharihihi. Tulipomaliza tukaenda kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaomboleza Imam Ali alayhi salam, anasema bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, namuapa mama yangu na baba yangu, laqad inqata'a bi mautika ma lam yanqati bi mauti ghayrika minan nubuwati wal imbai wa akhbari samaa. Kufa kwako Mtume wa Mwenyezi Mungu, habari zote za kutoka mbinguni zimekatika, hatupati tena wahi. Bi abi anta wa ummi udhkurna inda rabbika, Mtume tukumbuke utakapokuwa umefika mbele ya Mola wako, waj'alna min balika, na wala usitusahau. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa minkum ayyuha al-ikhwa al-kiram.